Vipi wadau wangu, mtu wenu wa maana B52 number kwa kwenye mtengo wa WATV. Kwa siku ya leo pita pita kwenye mtaa, nimekutana na mtu ambaye alifanya comedy nzuri na wa kizazi kipya. Hiyo comedy hiyo hapo ipo online, unaweza ukaitizama utaiona. Mtu ambaye alifanya ni Mkimbizi. Dogo alikuwepo hapa, tunamkubali sana dogo, alifanya vizuri sana dogo. Mambo vipi?
Oh.
Kwema kabisa. Hivi ile idea ya kucheza ile movie ulitotoa wapi baba?
Kwa Jackson.
Jackson alifika nyumbani akamwomba mama mfanye naye, ndo kamjibuje?
Poa.
Sasa wewe ulifanya, ulikuwa ni rafiki yake ya nani kwenye ile movie?
Kaluta.
Kwa hiyo angalia kamera, angalia kamera, usijali, si unaangalia tu kamera kidogo uonekane, si unajua wadau wangu pale wana zoom, wanataka wahochi, si unajua hayo mambo sasa. Sasa kwa sasa hivi mmeandaa ngoma gani na Kaluta? Ngoma zenu ambayo mtashuti comedy nyingi hivi. Si unajua wewe kama wewe una brand cha kwanza unasikia? Ndio maana tumekuwa kwenye hicho kiti hapo. Mmeandaa ngoma gani na ngoma gani?
Hakuna hata ngoma ambayo tunaenda.
Kwa hiyo wewe na Jackson mshaachana? Kwa nini mwachana? Kwa nini mwachana?
Sijui sasa, yeye mwenyewe ndio ameniacha.
Yeye mwenyewe ndo amekuacha.
Eh.
Kwa nini usifanye na Gatuso?
Gatuso alikujaga pale akanitapeli vya uongo, tena kuja tena kukujaga.
Kwa hiyo alikuja kudanganya nani Gatuso eti atafanya na yeye tena akuja.
Eh.
Kwa hivi mwingine akijitokeza afanya na wewe kazi unaweza ukafanya?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana tu.
Kwa nini?
Nishaviacha.
Kwa nini umeacha na unaonekana kama una kipaji hivi cha kufanya hiyo kazi?
Sipati mkwanja.
Mkwanja. Yaani dogo hapa nakwambia kipindi alifanya na Jackson wa kizazi kipya, dogo hakupata mkwanja. Ko tuseme Jackson wa kizazi kipya hakupa dogo hela. Kaja msanii wa pili ambaye alikuwa anaitwa Gatuso ambaye anafanya vizuri sana kwenye kambi yetu hapa, mwana comedy. Alipofika akamweleza dogo kuwa anataka afanye naye kazi. Ko alivyokuja akakuja kumgeuka dogo. Kwa hiyo dogo anakuambia hata ukija mtu yeyote aweza akafanya kazi yoyote hiyo. Au sio dogo? Kwa unafanya mwenyewe kazi zako.
Hamna, maisha isha.
Umeshaisha. Au mama amekataza?
Ishaisha tu.
Angalia mbele usiogope, wale pale si watu mwanangu. Wanataka wakuone vizuri. Kwa hapa hivi hata Harmonize akija akifanya msingo uwezi ukafanya naye.
Ndio.
Kwa nini?
Hapana, siwezi kufanya naye.
Wewe hivi unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La sita.
Kwa nini sasa usifanye nini? Usifanye comment, tuangalie kama mwenzako hapa nani Founder TZ. Alikuwa ni msanii, alikuwa anaimba R&B hapa kwetu kambini. Angalia ametoboa kupitia ni TV, unasikia mwanangu? Ametoboa sasa hivi anaimbia Dar es Salaam huko. Unasikia anakula vitu vinono. Mwanzo unakuwa ni mgumu mdogo wangu. Yaani bahara ya kupitia ugumu ndo unakuwa na nini na furaha. Umeniambia kuwa
Unajua mingi.
Sio vya mingi. Vipi sasa?
Naishi hapo.
Umeishia hapo kwa nini?
Sina maneno tena kuongea.
Kwa mwanangu nimeona dogo kwa siku ya leo yani hayupo kwenye mood. Mtu wako wa maana, mtu konk B52 numbers. They call me